Nikapata kazi ya gesti, ya kusimamia gesti sasa. Umeona? Nikakaa mle ndani mlikuwa na dada mmoja hivi. Umeona? Kaenda tukawa tunazoeana, tukaingia kwenye mahusiano. Alafu ule dada kapangishwa na kakake, alikuwa amemweka kwanza amtafutie chumba mtaani, akamweka kwanza mdogo wake gesti. Umeona, kakake mwanajeshi.
Yes, mtazamaji wa FETY Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya FETY Media. Kama kawaida yetu kukuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu wanakutana nayo. Mbele yetu hapo ni jamaa ambaye ameweza kukutana na mkasa mzito sana katika harakati za kutafuta maisha. Tunafahamu kwamba vijana wengi wanapitia changamoto nyingi sana. Ndani ya mkasa wake kuna mambo mengi sana yamehusika, kuna uchawi, masuala ya ushirikina, si unajua. Ngoja ameweza kwa simu yako ufupi siku ya jana, nami nikaona sio mbaya nishirikiane nanyi wafuatiliaji wangu hapa FETY Media mpate kufahamu. Vipi kwa?
Fresh blaza vipi?
Poa poa. Pengine labda mtazamaji wangu hapa FETY Media anataka kufahamu unafahamika kama nani?
Mimi kwa jina naitwa Isaidi.
Nani?
Isaidi.
Okay, Isaidi, umeweza kunipigia simu na kunisimulia mkasa mzito sana kwa ufupi. Nami nikaona sio mbaya tushare hapa na wafuatiliaji wangu wa FETY Media nao pia wapate kuwasimulia kwa kile ambacho kimeweza kukuta.
Ni kweli.
Twende tuongee kushare.
Ni kweli blaza, kwenye maisha nimekutana na changamoto kubwa mpaka kufikia hapa, ndo namshukuru Mungu. Pia kwenye maisha, katika maisha nilipata kazi, nikafanya kazi kama miaka miwili hivi. Sasa naendelea kufanya lakini sina ninachopata, bosi anilipi, alafu ananitaka yani nibaki pale.
Na hiyo labda pengine ilikuwa ni kazi gani na ilikuwa wapi?
Hiyo ilikuwa kazi ya duka, ilikuwa maili moja hapo. Sasa nafanya kazi bosi anilipi, nafanya kazi anilipi. Sasa nikaamua nikasema acha niondoke. Nikaondoka nikaenda nikatafuta kazi nyingine nikapata. Nilipopata nimekaa sijamaliza hata siku mbili. Nikakutana na mkasa nikaungua mguu hivi. Mafuta kidogo tu nikaungua mguu kidogo kidogo. Shangaa nakaa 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 mguu hauponi, nakaa mguu hauponi. Ndo nikatoka nikaenda hospitali. Nenda hospitali nikatibiwa lakini mguu hauponi. Kila hospitali nilitembea, kila hospitali. Nimetumia kila aina ya dawa, mguu unafanya mpaka matokeo mguu ukanuka, mguu unanuka. Mfupa mpaka mfupa unaonekana huu. Umeona, nakaa na wenzangu wananikimbia yani, na mguu unanuka yani. Mpaka nimekata tamaa ya maisha. Fikia hapo nimekaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka mwaka mguu hauponi. Ndo nikatoka nikaenda kwa babu yangu anayemzaa mama yangu mimi mzazi. Ndo akaenda akanipa dawa. Akaniambiaje, nenda usipopona rudi.
Na pengine labda ilikuwa ni mganga wa kienyeji.
Yeye alikuwa mganga wa kienyeji. Ndo hivyo.
Alikwambia ni fulani aliyehusika na hichi kitu.
Aliniambia ndio, aliniambia ni bosi wako ndo kakufanyia hivi yani. Kwa kuwa umeondoka kazini bila kumuaga, yeye alikuwa hapendi, alitaka ubaki hapo hapo tu. Ndo nikaamua mimi nikaondoka sasa, ndo kakufanyia hivyo. Umeona sasa. Ndo ikawa hivyo sasa. Ndo nikakaa, ndo babu yangu akachukua nani, kuna dawa akanipaka, akachukua wembe akanichanjia hivi. Ndo akatoa vyuma. Akatoa vyuma kwenye mguu sasa.
Hivyo vyuma walikuwa wamekuweka hospitali au vimetokeza?
Yaani vimetoka tu kama kimiujiza fulani hivi vimetoka, tukaweka dawa kama nusu saa hivi, vyuma vyenyewe ndo vikafanya, ndo vikatoka, ni kama kimiujiza fulani, nikaweka dawa nikavivuta yani. Sasa ndo nikakaa wiki tunashangaa mguu unaanza kufanya.
Pengine labda kipindi cha nyuma shai kuumia kwa vyuma au hapo sielewa hapo. Chuma kinatoka na mguu.
Mimi mwenyewe nimeona maajabu, sijawahi kuweka vyuma yani, vyuma ni vyuma vidogodogo vimekatakatwa hivi. Ndo kama hivyo yani. Ndo hivyo ndo vikatolewa, ndo mguu sasa ukaanza kupona taratibu taratibu. Lakini mimi mwenyewe sijaamini kwamba nitapona yani mpaka leo hii iko hivi. Kidonda chenyewe bado alama ipo mpaka leo, ni haifutiki wala nini. Ndo mwaka ndo unaisha hivi akijarudi wala nini. Lakini kilikuwa kinapona na kurudi, kinapona na kurudi yani.
Okay, tunataka tufahamu sasa historia ya maisha yako kabla hata hujaenda katika kutafuta hiyo kazi kwa hiyo.
Kwa maisha yangu ilikuwa kipindi cha nyuma. Ilikuwa hivyo hivyo, ilikuwa natafuta kazi, natafuta kazi, natafuta kazi. Umeona, yani nilihaso kwanza. Nimekaa mara napata kazi mara hivi hivi, kazi yenyewe hizi ndogo ndogo. Si unajua?
Ndo mwishoni nikakutana na ule mzee, nikaishi naye, kanipenda ni kama mwanae, lakini hela alikuwa hanipi. Umeona? Lakini nakula, navaa, nafanya hivi hivi, lakini hela za malengo sifanyi, sipati. Umeona?
Ni kwa nini labda pengine alikuwa hakulipi au ndo katika mkataba wenu mliandikishana naye?
Hatujaandikishana hivi, tunaishi yani anilipe kama kwa mwezi. Sasa mwezi ukifika ananiambia subiri, mwezi unaisha, subiri, subiri. Nikimwambia basi acha niondoke nikatafuta kazi nyingine, hataki. Umeona?
Na mshahara kwa mwezi kwa shilingi ngapi makubaliano?
Kwa mwezi ilikuwa 80,000 yani. 80,000. Sasa nikaomba ushauri kwa watu binafsi, wakaniambiaje, kama vipi wewe unamuibia? Sasa mimi kitendo kama kile kumuibia mtu si, yani siwezi. Umeona? Ndo akanishauri kama wewe ondoka, katafute sehemu nyingine. Umeona? Ndo nikaenda kutafuta sehemu nyingine, ndo ikawa hivyo, sijaendelea tena yani. Sasa mpaka leo hii ndo nikaingia kwenye kazi nyingine za saluni. Umeona? Nikaenda nani Kigogo mwisho, nikakaa saluni, sijamaliza wiki nikaacha. Nikaenda Buguruni, nikanyoa nyoa, nikanyoa nikanyoa, nikaacha. Ndo nikaenda nani Buza huko. Umeona? Nikaenda Buza, nikakaa, nikapata kazi ya guest, ya kusimamia guest sasa. Umeona? Nikakaa mle ndani mlikuwa mna dada mmoja hivi. Umeona? Kaenda tukawa tunazoeana, tunazoeana, tunazoeana Buza huko.
Buza.
Sasa mwishoni tukaingia kwenye mahusiano. Alafu ule dada kapangishwa na kakake, alikuwa amemweka kwanza amtafutie chumba mtaani. Akamweka kwanza mdogo wake guest. Umeona? Kakake mwanajeshi. Umeona? Kaka kwa mwasi tukaona na nini na mawasiliano sasa. Mwishoni demu akapata ujauzito. Umeona sasa? Baada ya ujauzito mimi nikafanyaje? Nikaukataa, tukawa mpaka tunagombana, mpaka bosi wangu akafanyaje? Akajua. Umeona? Bosi wangu alivyojua akaniita akaniambia, Isa, humu ndani kuna kinachoendelea. Nikamwambia nini? Hakuniambia, akaniambia basi kaendelee na kazi zako. Tukaendelea. Sasa siku hiyo mwanamke kaniita ndani akaniambia, kwa hiyo mimba tunafanyaje kuhusu hii mimba? Nikamwambia basi mimba kama vipi tufanye, tuitoe, wewe bado mwanafunzi. Umeona, tuitoe hii mimba. Akasema mimi siwezi kutoa mimba. Sasa nikasema kaka akijua si ataniua. Oh, wewe niambie cha kufanya lakini sio kutoa hii mimba. Basi. Sasa tulivyogombana vile, kumbe bosi kasikia tena. Kesho yake kaniita akaniambia, Isa, ushaletea matatizo. Kaka yake huyu mtoto akijua mimi ndo mwenye matatizo. Umeona? Kwa hiyo mimi naomba uende urudi nini? Urudi kijijini. Umeona? Urudi wapi? Urudi kijijini. Nikamwambia sawa. Nilikuwa sina jinsi. Akanipa mshahara wangu wote, akanipa nauli, asubuhi pale nikamsaidia, nikaondoka. Sijaenda kijijini, nikaenda Buguruni Ghana huko. Ndo nikaenda kuanza maisha tena. Sasa ule mwanamke akawa akanipigia simu, Isa uko wapi? Nikamwambia mimi niko Gongo la Mboto, sijamwambia ukweli maana kakake alikuwa ananitafuta mpaka leo. Umeona? Sasa mwanamke tukapelekea mpaka mimba ikawa kubwa. Sasa ananipigia simu, Isa naomba hela. Naomba hela ya matunda nini nini. Sasa wakati ananipigia simu maisha yangu bado magumu sana, sina hata mia. Pia nalaumu wewe uko na wanawake zako huko sijui nini, mimi nateseka huko, ushaniharibia maisha yangu, kakaangu kanifukuza kama hivyo. Nikamwambia nisamehe, nikitafuta nikipata nitakufanya, nitakutumia. Ndio juzi kati sasa hapa akajifungua. Nikamuulizaje vipi kuhusu mtoto? Ananiambia mimi sina mtoto na wewe, sababu kila kitu mimi nimejua mwenyewe. Nikamwambia lakini mimi sio kama nimependa. Akasema ndio hivyo, mtoto wangu akikua nitamwambia babake kafanyaje? Babake kafa. Nikamwambia naomba unisamee. Umeona? Naomba unisamee, mimi siwezi nikakusamee. Baba nitamtafutia mtoto wangu baba, nitaolewa, mtoto atakuwa hivyo yani akikua nitamuelekeza babako ni huyo hapa. Nikamwambia sasa damu yako, akasema damu yako umechangia nini hapa? Sema ndo hivyo sasa nikaachana naye, nikaangalia maisha nini? Maisha mengine. Nikakaa Buguruni pale, nikakaa ndo nikahamia sasa huku Kigogo tena, ndo naanza maisha huku kama hivyo. Kuna hivi nipo saluni kama hivi. Namshukuru Mungu sasa hivi maisha yanaanza kunyoka ni blaza. Kwa kama hivyo.
Na pole sana.
Asante sana blaza.
Pengine labda una ushauri gani kwa vijana ambao wanapitia changamoto kama zako?
Ushauri wangu kusema hivi, yani vijana wenzangu wapambane katika maisha, waache tamaa, sio akakutana changamoto kama mimi nilizopitia hizi. Wakomae, yani akipata mtu kazi aiheshimu, yani akomae. Vijana wenzangu mimi nashauri wakomae, wafanye kazi, yani wasiendekeze mademu, sijui wanawake wapo tu, watu watafute maisha kwanza nini.
Lolote la kumalizia au la kumuomba hapo mtazamaji wa Fety Media anayekutazama?
Sasa naweza nikasema blaza ya kwangu ndo hayo tu.
Oh, bwana wewe kushukuru sana. Mtazamaji wa Fety Media, nikukumbushe tu kusubscribe hapo chini,